Habari hii inatokea mkoani Manyara. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Columba Babas. Mkuu wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, Seleman Serera, ameagiza wanafunzi wote wa shule za msingi wilayani humo ambao hawana sare za shule waruhusiwe kuhudhuria masomo mara moja na wasizuiwe. Serera ametoa kauli hiyo leo hii wakati alipokuwa katika ziara maalum ya kutembelea shule mbalimbali za msingi zilizomo wilayani humo.
Na maelekezo niliyoyatoa mimi kwa niaba ya serikali ni kwamba watoto wote hata kama hawana uniform, hawana sare, wakubaliwe kupokelewa mashuleni. Sasa wakishapokelewa, wazazi wamewaleta watoto wao shuleni. Watoto wetu hawa asubuhi wa chekechea na nini watahitaji kunywa uji, mchana watahitajika kula. Kama chakula hakuna na shule tunaondoka saa 9, itakuwaje? Ndio maana tukasema kwamba ni vyema wenzetu waweze kupata fursa ya kuja kusaidiana na wazazi. Wakati wazazi wanajipanga kuendelea kuleta chakula, basi tuwe na kitu fulani kimefanyika.
Wakati akisimamia zoezi la ugawaji wa vyakula kwa wanafunzi katika baadhi ya shule, na zoezi hilo liliratibiwa na shirika la maendeleo la Eclat Foundation lililopo wilayani Simanjiro mkoani Manyara.
Yetu kwa kiasi kikubwa kuanzia ujenzi wa miundombinu, iwe ni ya elimu, ya maji, maeneo ya afya na kadhalika. Lakini leo tumekuja kwa ajili ya kupokea msaada wao wa hii taasisi katika shule zetu baadhi za wilaya. Katika wilaya yangu wanufaika watakuwa ni takriban shule 7, na hii wanapeleka chakula kwa maana tunapata mahindi, kuna mchele utakuwepo na maharage. Sasa tumetoka hivi punde katika shule ya Narakauo ya msingi ambapo nimeona pale kwamba wamepeleka magunia yale 63 ya mahindi ambayo leo yameshafika magunia 47 na yatapelekwa yale 12 mengine ya maharage. Sasa jambo hili kwa kweli katika wilaya yetu tumepata tatizo kubwa la ukame, najua mlisikia, mlipata taarifa ambapo mifugo zaidi ya 70,000 kwa mujibu wa ile iliyorekodiwa, lakini tunajua kuna mingine ambayo ilikufa zaidi na haikuweza kurekodiwa. Kwa hiyo tulipata ukame mkubwa sana, mvua zilichelewa na malisho yakapungua. Kwa hiyo wananchi wengi sana ambao na kama unavyofahamu zaidi ya 90% ya wakazi wa wilaya yangu ni ambao wanajishughulisha na mifugo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wengi sana waliathirika na hili jambo. Sasa kuathirika huko kumesababisha nini sasa? Sasa kule mashuleni wazazi ndio waliokuwa wanachangia kile chakula cha watoto wao. Mtoto anaenda pale chakula kinapelekwa. Sasa wazazi hao waliokuwa wengi kwa kweli hali ya umaskini ilivyokuja wakawa wameshindwa kupeleka hiyo huduma kwa maana huo mchango ambao ulitakiwa kwenda. Sasa huduma hiyo inapokuwa haiendi, maana yake ni nini? Tunaathiri wale watoto ambao wanatakiwa waende wakale shuleni. Tupo kwenye jitihada ya kuhakikisha kuanzia udumavu unashuka, na udumavu kuondoka ni lazima watoto wale wapate chakula. Lakini kingine, mtoto hawezi kusoma, mwanafunzi hawezi kusoma kama ana njaa. Kwa hiyo msaada huu ambao umetolewa na mdau huyu kupitia shirika lake la Eclat, kwa kweli ni msaada ambao umekuja katika kipindi ambacho ni stahiki na kipindi kinachohitajika. Tunajua kwamba baada ya miezi miwili mitatu wazazi hao watakuwa tayari wengine wameshaanza kupata, lakini kipindi hiki ni kigumu sana, na wenzetu wao wakaona kipindi hiki ambacho ni cha tatizo ndio wao waje. Kwa hiyo tutaenda na katika hizo shule nyingine. Tunawashukuru sana wenzetu wa Eclat Foundation chini ya mzee wetu mzee Peter Toima kwa hili kubwa ambao wamelifanya. Na tunatoa rai pia kwa niaba ya wilaya kwa wengine pia ambao wanacho chochote cha kuweza kusaidia, basi hizi taasisi za shule ni za kipaumbele ambazo wakipeleka basi wataweza kuwa wametoa msaada mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunarudia tena kusema tunawashukuru, na sisi kama serikali tumeeleza, tumeona iko chakula, tumejiridhisha kwa kuhesabu na tumeona ile karatasi ambayo walimu wanaandika pale, na nimewaelekeza wale walimu wahakikishe kwamba chakula hiko kinatumika kwa makusudio yaliyokusudiwa. Anza kuwasha moto. Bado bado. Ehe, ehe, ehe. Pasha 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 choma! Choma! Ma oye! Pasha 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 choma! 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 Narakauo oye! Asanteni sana.
Hata hivyo, mkurugenzi wa shirika la maendeleo la Eclat Foundation Mheshimiwa Peter Ole Toima, mkuu wa wilaya mstaafu, alisema kwamba pamoja na ujenzi wa miundombinu ya shule na madarasa katika shule mbalimbali walizozijenga, bado wataendelea kuzisapoti shule hizo kwa misaada mbalimbali.
Shirika letu la Eclat ambalo linashirikiana na serikali na wananchi limeshiriki katika ujenzi wa hii shule. Hata form 1 anafahamu ule ushirikiano wetu na shule bado unaendelea. Baada ya kumaliza kazi ya miundombinu, Na kuikabidhi shule rasmi serikalini mwezi Disemba mwaka jana, tumeendelea kuwepo kwa sababu tunapenda kusaidia wanafunzi shuleni hapa waendelee kusoma salama na wahudhurie na kufanya masomo yao bila matatizo yoyote. Sasa kitu ambacho kimekuwa kinawatatiza ni upatikanaji wa chakula mwanzoni mwa mwaka huu, kwa sababu ya hali ya kiangazi kilichokuwa kikubwa, na hicho kiangazi kilileta athari nyingi sana kwa wazazi wao, kiasi cha kushindwa wale wazazi kuchangia kiwango kinachotakiwa cha chakula shuleni kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hivyo na sisi tukasema ngoja tuungane mkono na wazazi hao na wanafunzi pia, tulete mchango kidogo wa chakula kama unavyoona, mahindi na maharage, kujazilizia tu katika ule upungufu. Kwa hiyo naye heshima kubwa kukukabidhi magunia 107 ya mahindi na magunia 20 ya maharage kwa awamu hii. Chakula hicho tunadhani kitasaidia katika kipindi cha miezi mitatu kwa wanafunzi hapa shuleni. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba bado tuko jirani na shule, hatuko mbali. Kila wakati wakipata shida kidogo, sisi tunakuja kusaidiana nao.
Jina naitwa Hassan Ramadhani Kiteka, ni mwanafunzi wa kidato cha 5. Kiujumla mimi napenda kutoa shukurani za dhati kwa wakuu wetu wote, hususan ni katika shirika hili la England ambapo tunashukuru sana kwa msaada ambao tumepewa. Shirika hili linatusaidia sana, kwani tulikuwa tunaona hali ilikuwa inaenda ambavyo sio vizuri, yani hali ilikuwa sio nzuri kiukweli. Ila kupitia shirika hili wanafunzi tunawashukuru sana. Kwa niaba ya wanafunzi wote tunawashukuru sana kwa chakula hichi. Tunawaahidi tutakifanyia kazi kwa kusoma kwa bidii na kupata matokeo mazuri. Asanteni sana.